Suffered by the victims.
Thomas Lubanga atahudumu miaka 14 gerezani. Hii ni baada ya mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za jinai kutoa uamuzi huo.
Amended conviction and the defense has been provided adequately for the purposes of sentencing, given the statute and the rules do not provide
Hukumu hiyo ndiyo ya kwanza kutolewa na mahakama hiyo ya ICC iliyoundwa miaka 10 iliyopita. Lubanga anadaiwa kutumia watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 15 kama wanajeshi na kupelekea majaji kupitisha kwa kauli moja kwamba alikuwa na hatia.
Since any aggravating factors established by the chamber may have a significant effect on the overall length of the sentence, are not limited to the facts and circumstances described in the confirmation decision.
Swala Lubanga alikuwa akilipinga tangu kuanzishwa kwa kesi yake tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2009. Tarehe 16 Machi mwaka 2006, mahakama hiyo iliamuru kukamatwa kwa Lubanga na kuwekwa kizuizini, swala lililopelekea mahakama ya kimataifa kutoa miaka aliyohudumu kabla amri hii kutolewa.
The court shall deduct the time spent in detention in accordance with an order of the court. The court may deduct any time otherwise spent in detention in connection with conduct underlying the crime.
Awali waendesha mashtaka walikuwa wamependekeza afungwe zaidi ya miaka 30, huku aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo akitaka adhabu kali zaidi dhidi ya Thomas Lubanga, kwani kulingana naye ni dhuluma na unyanyasaji wa binadamu wa hali ya juu.
Under this provision, the defense of sexual violence is an aggravating factor that should be reflected.
Japo jopo la waendesha mashtaka limelimbikiziwa lawama ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha, swala lililopelekea wakati mmoja majaji kumtaka aachiliwe huru kwa kuendesha kesi dhidi ya madai na wala sio ushahidi.
As the Chamber described in judgment, the principle historical precise number or proportion of the recruits who were under 15 years. Committed jointly with other persons the crime of enlisting children under the age of 15 years, the UPC 12 years.
Kuhukumiwa kwa Bwana Lubanga kumehusishwa na machafuko yanayoendelea nchini Congo, huku shirika la kutetea haki za kibinadamu likikadiria kwamba takriban watu 60,000 walipoteza maisha yao.
And third, for having committed jointly with other persons the crime of using children under the age of 15 years to participate actively in hostilities to 14 years.
Japo upande wa Lubanga bado haujatoa mwelekeo wao. Kufikia sasa ni mataifa 6 tu yaliyokubali kuchukua mahabusu wa ICC, japo ICC haijatoa mwelekeo wa ni wapi mahabusu hao watatumikia vifungo vyao.
Was aware that in the ordinary
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.